Amen. Na tutakwenda kujifunza kwa kifupi ya thawabu ya utendakazi. Thawabu ya utendakazi. Roho wa Mungu, nakushukuru kwa sababu uko mahali hapa na uko tayari kuwatendea mema watakatifu wako, uko tayari kuwainua, uko tayari kuwabariki, uko tayari kuwategemeza kwa kuwepo kwako. Basi Bwana, asiwepo atakaye kuwa chini ya neema hii, bali kila mmoja akaungwe na kushikamana na neema hii unayoachilia katika fundisho, katika jina la Yesu, amen. Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua pamoja nami kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Bado watu hawajaweza kukaa pale. Yaani kaa nafasi ya mbele. Nafasi ya mbele yoyote iliyoko kwako, kaa hapo. Na hapa dakika moja tafadhali, tufanye haraka. Muda wangu sio rafiki. Mpaka waliokaa hapa katikati, adjust, kaa mbele. Na wasubiri. Yaani Tanzania kuna gundi hapo. See. Amen. Tutasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Tutasoma hapo mpaka mstari wa mwisho. Kama kuna mtu ana mic itakuwa vizuri zaidi. Nani sio ana mic?
Amen. Nitasoma. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Tutasoma mpaka mstari wa mwisho.
Mstari wa 14 Biblia inasema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Amen.
Amen. Sasa naomba tusome wote. Pale haipo eh? Yeah. Tusome wote kama unayo Bible yako. 1, 2, tuanze kusoma kuanzia mstari wa 13 twende.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa watu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Amen. Sasa tunapokwenda kuangalia hiki kipande ambacho tunaangalia thawabu inayotokana na utendakazi, nataka kwanza tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Malaki, kwa sababu hawa watu walifika mahali wakaona kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Na si tu kwamba waliona hakuna faida, bali walienda mbali, wakaona wale wasiomtumikia ndio wanaopata faida. Wale ambao ni waasi, wenye kiburi, waovu, wenye madhabahu, wakaona kwamba wale vile wanaovitumikia vinawapa faida. Lakini hawa ambao wamejikana, wamejidhiri, wamejinyima, wanajitesa ili wamtumikie Bwana Mungu wa mianga, wakasema kwamba kumtumikia huyu Bwana wa milele hakuna faida. Lakini hii conversation mbingu haikunyamazia kimya. Kuna mambo yanaweza yakawa yanaendelea chini chini, alafu mbingu haiongei. Lakini hawa walipoanza kuonyesha kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, ndipo ilipolazimika kuinuliwa kwa kitabu cha ukumbusho. Na katika kitabu cha ukumbusho ikalazimu iandikwe nini manufaa ya yule anayemtumikia Bwana na nini tofauti kati ya anayemtumikia na asiyemtumikia. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia thawabu ya utendakazi, tutaanza kujijenga zaidi kwenye faida zitokanazo na kumtumikia Bwana. Haleluya. Kwa kitu cha kwanza tunachokiona kwenye maandiko ambacho kinapatikana kwenye kitabu cha ukumbusho, kwamba kila anayemtumikia, kitu cha kwanza Mungu anamchukua huyo anayemtumikia kama wa kwake yeye mwenyewe. Kwamba Mungu anakuona wewe ni wa kwake. Jesus. Wewe ni mtu wake, ni mali yake. Yaani wewe sio wa dunia, Jesus. Sio wa madhabahu, sio wa miungu, sio wa mizimu, sio wa fedha. Wewe unakuwa ni mali ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtu Kumtumikia, kitu cha kwanza ambacho tunakiona ni faida. Unakuwa miliki halali ya Baba Mungu. Mungu anakumiliki kama mtu wake, na akumiliki tu kama mtu wake, lakini anakufanya kama hazina ya thamani. Unaanza kuonekana machoni pake kama hazina, amana, utajiri wa kumtumikia tu. Sikiliza, huko mtaani kuna mtu anasema mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Ya, unaweza ukasema wewe ni mtu wa Mungu, lakini Mungu anasema wewe ni mtu wake. Bible inaonyesha mtu anayemtumikia Bwana sio mtu anayemilikiwa na mwingine yeyote. Huyu mtu anakuwa ni miliki halali ya yeye Bwana asiye na mwanzo, asiye na mwisho, yeye aliyepo na atakaye kuwepo, yeye aliye milele yote, aliye na mbingu zote. Unafanyika kuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo mtu yeyote hana uwezo katika ulimwengu wa kiroho kudai wewe ni wa kwake, maadamu wewe ni mali ya Bwana. Kwa yaje magonjwa yaanze kudai kwamba wewe ni wa kwake, haitawezekana. Ije mifumo idai kwamba wewe ni wa kwake, haitawezekana, kwa sababu Bwana ameshatangulia kutangaza na imeandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho kwamba wewe ndugu Adelaida Desderi, la mwisho nani? Bigirwa Jesus. Upo kwenye kitabu cha ukumbusho, sio cha wanadamu, kitabu cha ukumbusho cha Bwana kwamba huyu ni mtumishi wangu, ni mali yangu, ni miliki yangu. Very important. Kwa anayekugusa wewe atakuwa anamgusa Bwana, kwa sababu wewe ujimiliki, unamilikiwa. Sikiliza, huo ndio utajiri wa kwanza wa kutumika. Kuna namna utambulisho unakuwa tofauti. Huyu mtu tena kama angekuwa na alama za kumilikiwa, zingeonyesha huyu mtu anamilikiwa na Bwana Mungu wa majeshi. Ijapokuwa kwenye nyama haionekani, lakini kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa wewe unamtumikia Bwana, maadui wote wanaodai kukumiliki wanaona kwamba wewe huwezi kumilikiwa na kingine, kwa sababu wewe unamilikiwa na Bwana. Kwa umiliki mwingine wa yoyote umefutika naturally. Umefutika. Hakuna mwingine popote, iwe rohoni iwe mwilini, mwenye nguvu ya kudai umiliki wa wewe. Wewe unamilikiwa na mmoja na itabakia hivyo. Naanza kuongea na watakatifu. Haleluya. Lakini kitu cha pili ambacho pia tunakipata kwenye kitabu cha Malaki, anasema, na kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikie, Ndivyo Bwana atakavyokuwa na mtu anayemtumikia. Yaani kwa maana ipi? Ngoja niweke vizuri. Tunapomtumikia Mungu akufanyi kama mfanyakazi wake, kwamba huyu Adelaida Desideri Bigirwa nimemwajiri, na kwa sababu nimemwajiri tumekubaliana na Adelaida akitumika nitampa 200,000. Tunapomtumikia Baba Mungu atuchukui kama waajiriwa. Anachofanya, anakuchukua katika level ile ile alionayo yeye. Kwa maana ipi? Anakufanya wewe kama mtoto wa anayemiliki kampuni. Kwa anachopata yeye na wewe mgao wako ni ule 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 ambao anaupata yeye. Nataka nielezee vizuri. Jesus. Bwana asifiwe. Sikiliza. Kwenye kampuni huwa kuna kutengeneza faida. Sasa mimi nikikuajiri, tukiwa tumekubaliana ninakupa 500,000. Nikipata faida bilioni 5 nitakupa hiyo hiyo tulikubaliana 500,000. Nikija tena nikapata faida bilioni 7 nitakulipa hiyo 500,000. Ndio tulikubaliana. Lakini Mungu tunapomtumikia ashughuliki na sisi kama waajiriwa. Anashughulika na sisi kama wana kwenye malango ya kampuni yake, kwamba sisi anachokipata ndicho tunachokipata. Gawio sawa, gawio sawa. Yaani mimi katika vyote anavyopata Mungu, anavyovikusanya, mimi nina hiari ya kuchukua fungu ninalolitaka kama yeye ambavyo ana hiari ya kuchukua anachokitaka. Ukisoma habari ya mwanampotevu, huyu mwanampotevu yeye aliomba kile ambacho kinamwangukia kwenye utajiri wa baba yake, na akapewa akaenda. Lakini kuna mtu hapa anaitwa kaka wa mwanampotevu. Very important. Yeye huyu alipoona ndugu yake amerudi, akafanyiwa sherehe, akavalishwa joo, akapewa nafasi, kazi zikasimamishwa, akaanza kusherekewa yeye tu. Yule kaka mwanampotevu moyo wake ukasinyaa, akaona hakustahili kutendewa, akaanza kusema upande wake, akasema mimi nimekuwa mwaminifu, nimekuwa na kutumikia, lakini wewe baba hujawahi kunipa hata mwanambuzi. Kwa katika utumishi wote huu unaofanya unategemea Mungu Baba akupe mwanambuzi. Kumbe kwenye akili ya Mungu hakuna mwanambuzi, lakini kwenye akili ya Mungu yeye anamwambia kwamba si ishu ya mwanambuzi, vyote vilivyoko mbele yangu ni vya kwako. Kilichomkosti kaka wa mwanampotevu kuomba apewe mwanambuzi ni kwa sababu hakuwa na ufahamu.
Tunapomtumikia Mungu hatui kama waajiriwa. Tunapomtumikia Mungu sisi ni wana, ni wana. Alichonacho ndicho nilichonacho. Praise God. Bwana asifiwe. Vyote anaovimiliki viko mbele ya anayemtumikia. Naiona hiyo neema katika jina la Yesu. Namuomba Roho wa Mungu akufungue macho uione hii neema katika jina la Yesu. Kutumika hutuingiza kwenye ukuu. Kutumika hutuingiza kwenye ukuu. Tasoma maandiko, fungua pamoja nami kitabu cha Marko, tasoma hapo kuanzia mstari wa 43.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Sasa hapa tunaangalia utumishi. Nikitaka kuwauliza nani anataka kuwa mkubwa, sitakosa mtu ambaye ataweka mikono chini asema mimi sitaki. Kwa sababu kutaka kuwa mkubwa ni asili ya kila mtu anaishi katika mwili. Kiroho kuwa mkubwa kuna approach yake, kuna kanuni yake. Watu wengi hawafikirii kwamba kinachoenda chini ndio kinaweza kuwa juu ya vyote. Watu wengi hawafikirii. Lakini kanuni ya kiroho haimtengenezi mtu kwamba ukitaka kuwa mkubwa anzia kuwa mkubwa. Kanuni ya kiroho ina guidance tofauti. Ina madai kwamba ukitaka kuwa mkubwa basi kuwa mtumishi wa wote. Tukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 13, utasoma mwenyewe kwa muda wako. Ni passage very important. Hii passage inaonyesha siri ya Yesu kukirimiwa jina lipitalo majina yote, lakini pia inaonyesha siri ya Yesu kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe Yesu ni Bwana. Haikuanzia kwamba sasa wewe Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Haikuanzia hapo. Alianza kuwa mtumishi wa wote, tena akatumika hata mauti, mauti ya msalaba. Kumbe ndani ya kutumika ndimo ukuu ulipokuwa umefichika. Leo tunaingia makanisani tunatabiriana tu, tuwe wakuu, tuwe wakuu, tuwe wakuu. Na unajua kuna ukiri na ukiri. Kuna ukiri ukiongoza, unaona watu wamechangamka. Jesus. Hallelujah. Unaona kuna watu wamechangamka, yani hata miguu haitulii chini. Kwa sababu huo ukiri ni kila mtu anautaka.
Lakini ukuu katika kanuni za kiungu hauji kwa kukiri. Hata kama unakiri, kuna kitu nyuma kinatangulia, kinaitwa utumishi. Huyu Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 13, utaona kuna passage pale inamwelezea Yesu kwamba alifika point akachukua taulo, Jesus, akajifunga taulo kiunoni, alafu akaenda chini akaanza kuchukua miguu ya wanafunzi waliokuwa wanatembea jangwani kwenye vumbi lisilopimika lisilofutika. Akaanza kuwaosha, anawaosha, anawaosha, anawaosha. Alipomaliza kuwaosha, mimi nasema bora angeishia hapo, lakini alipomaliza kuwaosha akachukua taulo akaanza kuwapangusa miguu. Kanuni ya kutumikia ndiyo kanuni inayokupaisha. Yaani huwezi kuwa mkuu from nowhere, lakini kiwanda kinachotengeneza wakuu kinaitwa kutumika. Sasa hii ni siri ambayo ina vita nyingi sana. Ina vita nyingi sana. Kwa sababu maadui wote wanajua kwamba huyu akijua siri ya kutumika tayari hazuiliki kuwa mkubwa. Akijua siri ya kutumikia hazuiliki kuwa mkubwa. Hatuji tu kanisani alafu tukataka kuwa wakubwa alafu tukakaa tu, tukakaa tu. Ukubwa hautengenezwi katika kuwepo tu kanisani. Ukubwa unatengenezwa na kile ambacho Mungu anakupa ndani yako. Alafu we unafanya nini na hicho? Una nguvu ya kutumika? Maana ukubwa sio upendeleo kwamba ni watu fulani tu, ni watu fulani tu, labda wanaotoka mkoa fulani tu, labda sijui wenye majina fulani tu, labda wenye jinsia fulani. No, ukubwa uko huru kwa kila mtu, inategemea umeamua kutumika. Hiki ndicho kitu ambacho dini imetuficha miaka mingi sana. Kwa sababu watu wamekuwa wakienda kanisani, wanaenda, wanatoka, wanarudi, wanaenda, wanatoka, miaka inaenda, wanazeeka, lakini hawajawahi kumtumikia Bwana. Lakini nataka nikwambie, huyu aliyekuokoa alitumika. Alitumika. Leo amekuleta kwake, ndani yako ameweka asili ya kutumika. Kwa wewe unapochukua hatua kuanza kutumika, ndipo ukuu kama alivyo mkuu unaanza kudhihirika juu ya maisha yako. Nataka nikwambie kanisa, kama hatujawa wakuu ni sisi tumeamua. Ni sisi tumeamua. Lakini mimi na wewe, God, katika kutumika hakuna kitu kinachoweza kutangua tusiwe wakubwa. Hakuna shetani anaweza kuzuia tusiwe wakubwa. Hakuna mwanadamu wala ulimwengu unaweza kutuzuia kuwa wakubwa. Jesus. Yaani unapoanza kutumika hautaelewa inakuwaje. Lakini kule kutumika ndiko kunako kutengenezea nidhamu zote za wewe kuwa mkubwa na bado kuonyesha mfano na sura ya Mungu. Yaani ule ukubwa baada ya kutumika ukawa mkubwa, ule ukubwa hautakuelemea. Ule ukubwa hautakunyima kuwa na adabu. Ule ukubwa hautakufanya wadharau wengine, kwa sababu kuna mchakato umetokea kwenye kutumika. Ujawa mkubwa tu, lakini umetengenezwa kuwa mkubwa. Hivi naongea na kanisa, haleluya. Na waona watumishi nyumbani mwa Bwana.
Nasema nawaona watumishi nyumbani mwa Bwana. Wewe unaweza umekuja hapa kanisani, umewakuta kuna watu hapa wanasoma wana miaka 20 Living Water. Jesus. Na wewe unajifariji kwamba hapa hamna kazi ya kufanya. Huo ni uongo wa shetani. Huo ni uongo wa shetani. Kama kwenye gari motorcycle, kama kila chombo, kila spare kwenye gari ina kazi, ndivyo ulivyo na wewe. Yaani maadamu umeshakuwa mwili wa Kristo, kazi yako ipo. Kazi yako ipo. Unataka ufungue macho ili uone wajibu wako uliopewa katika Bwana, kwa sababu huo wajibu wako ndio uliobeba ukuu wako. Hicho kitu ulichokalia hakina wajibu, hakina ukuu wako, lakini ule wajibu ambao unatakiwa uanze kuufanya ndio uliobeba ukuu wako. Imefika mahali sasa tuanze kuwa celebrate wakubwa mahali hapa katika jina la Yesu. Sikiliza, wana wa Zebedayo, anaitwa mmoja Yakobo, mmoja Yohana, walienda kwa Yesu, wanataka ukubwa, wanataka ukubwa. Wanamwambia Yesu, tunataka kwenye ufalme wako mmoja akae mkono wako wa kuume, mwingine akae mkono wako wa kushoto. Ingekuwa hivyo, mbona ingekuwaje hivi, ingekuwaje? Ni mwendo tu wa kuomba, naomba tu yani. Tayari nishawekwa mkono wa kuume, mkono wa mamlaka. Jesus. Yesu akamwambia haiko hivyo. Haiko hivyo. Hiyo haiombwagwi, haiombwi. Ukisoma haya maandiko hapo juu ndio utaona sasa anaanza kuwafundisha. Ukitaka kuwa mkubwa na uwe mtumwa juu ya wote. Sasa unapokuwa mtumwa juu ya wote, uchagui wa kumtumikia. Uchagui wa kumtumikia. Maadamu wewe umekubali kuwa mtumwa wa wote, unatumika tu kwa yeyote aliye mbele yako, unatumika. Pale utakapoanza kujiona una nguvu ya kutumikia chochote, una nguvu ya kumtumikia yeyote, ndipo hapo kuna poromoko la madhabahu ya kiburi tokea ndani yako. Kwa sababu kawaida kiburi hakikuruhusu kutumikia, kiburi kinataka kitumikiwe. Ndo kawaida. Kiburi hakitaki kutambua nafasi ya mwingine, kiburi kinataka utambue nafasi yake. Kiburi hakipendi kuwaheshimu watu, bali kiburi kinataka kiheshimiwe. Kiburi hakipendi kusifia wengine, bali kiburi kinataka kisifiwe. Sasa nataka nikwambie, kuna kiwango cha kusema Baba, katika jina la Yesu ninaivunja madhabahu ya kiburi. Lakini nataka nikwambie kiboko cha kiburi ni kuanza kutumika. Haleluya. Muulize jirani yako, una percentage ngapi ya kiburi? Unajua ukiwa umetulia hapo mtu hawezi kuelewa kama una kiburi. Ukitaka kujua wewe una kiburi, mtu akuudhi ndio utaelewa kiburi chako kinapokaa.
Utakavyoonyesha sikubali, umeniuzi, yani unavyopambana kujitoa kwenye hayo maudhi. Jesus, vitu utakavyovifanya na kuviongea ndivyo vinavyoonyesha kiburi chako. Kuna mmoja yeye, yes, walikubaliana muda wa kukutana, wakasema tukutane saa 9. Sasa mafoleni ya Dar es Salaam, huyu mmoja saa 9 akawepo, huyu mwingine akatokea saa 10:30. Sasa huyu aliyekuja saa 9, yani kashajaa, unajua kajaa, kafurika. Hey, Jesus. Yale macho ya normally alikuwa anaona anakaa hapa, lakini aliyashangaa yakahamia hapa. Tanzania akavaa miwani yakahamia hapa. Akaanza kumshambulia, akamshambulia, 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 akamshambulia. Yule kijana ndo alikuwa amechelewa. Akasema, hapa sijamuoa. Sasa nikioa hii kitu, Jesus. Nikaiweka ndani. Yaani hapa hata mahari sijatoa, hata posa sijatoa. Macho yamehamia hapa. Sasa nikiweka ndani hii kitu, hapana. Akagaili angani, aligaili. Walikuwa washakuja mpaka kwangu huku, washaseti, oh mama sijui nini. Akaenda akageuza, akasema mama nimekusumbua. Hii kitu siwezi kuingiza ndani. Alionyesha kiburi chake. Hajaona kwamba mwanamume ni mfalme. Mwanamume ukiongea uwe na mahesabu mtumishi. Naomba kama unielewe unifuate nikupe cause. Kiburi chako kifia kwenye utumishi kabla hujaolewa, kwa sababu kule ukianza kuonyesha kiburi chako ni ngumu, ni ngumu. Uzuri wa mwanamke huo unaondoka anapoonyesha kiburi chake. Tusiende huko. Nazungumzia kwamba ukitaka kuwa mkubwa unatakiwa uwe mtumishi wa wote. Na huku unapotumika, huku unakotumika, unajua kwenye kutumika huku ndiko tunakosafishwa. Biblia inasema chombo kinachotumika ndiko chombo kinachotakaswa. Very important. Mimi natoa rai kwa wanaomaliza transformation. Nataka nikwambie, ukimaliza transformation, kama hujaingia kwenye daraja la kutumika, nakwambia patainuka madai ya kutaka kurudia transformation. Kwa sababu badala ya kwenda mbele utajiona unarudi nyuma, kwa sababu ukimaliza transformation alafu ukakaa tu kanisani, umekaa tu, yani upo umekaa tu. Jesus, kitakachokutokea nakwambia hakitafichika, kwa sababu vyote vilivyokuachia vitakurudia vyote. Shamba hilo lililochomwa limechomwa kabisa, umelichoma, panda. Usipolipanda, Jesus, utaanza kushangaa yatamea magugu mapya, yale yale uliyokuwa uyataki ukachoma. Sasa ulipochoma, panda, ili shamba hili sasa lisilete magugu tena, lilete mazao. Panda, litumie kwa faida. Usipoitumia kwa faida, magugu uliyoyachoma siku 40 transformation, nakwambia utayaona hadharani, mchana kweupe utayaona. Hasira zote utaziona, kiburi, malalamiko, nini, zinaa. Jesus.
Nakwambia utaona maneno, kila uongo, kila kitu ulichokataa. Nyie mnajua kule kambi ya transformation inafanya kazi. Nakwambia utaviona vyote live. Ila ukitoka transformation school ukajiingiza kuwa mtumishi wa wote, chombo kinachotumika ndicho chombo kinachotakaswa. Kwa hiyo unaendelea kusafishwa, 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 kusafishwa. Unakuwa faida kila siku. Mambo ya kuitukanisha transformation yetu muache. Sema transformation ya siku hizi haina upako. Upako upo, ndio maana ulibadilika. Baada ya hapa unafanya nini? Yes, message delivered. Unafanya nini? Unafikiri ukikaa tu mashetani yanakuangalia? Au hamjasoma kanuni kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huwa anaenda sehemu isiyo na maji, lakini huwa anarudi anasema wamenitoa, kwani kuna nini? Wamenitoa kwa sasa. Akikuta hakuna kitu cha kumzuia kuingia, huwa haingii kwanza, anaenda kuyatafuta mengine, kwa sababu ulishamsumbua sumbua. Anaenda kuyatafuta mengine makuu mara 7 na idadi mara 7, yarudi sasa yaweke ngome. Kwa kuepuka na hayo yote, ukitoka darasani ingia kwenye daraja la kutumika. Mwambie jirani yako, tumika. Sasa kwenye kutumika kuna kutakasika. Nataka nikwambie hiyo ni siri ya ajabu sana. Lakini ukikaa hivi hivi hauwezi kutakasika. Kitakasio hakina haja ya kutakasa chombo ambacho hakitumiki. Lakini chombo kinachotumika ina maana kinaendelea kuhitajika kutumika, kinatakiwa tena kizae, kizae. Kwa hiyo kinafanyiwa kazi na malango ya Roho Mtakatifu ili kichombo kiweze kuwa na faida zaidi. Haleluya. Kwa hiyo faida ya tatu ya kutumika ni ukuu. Ukuu. Muulize jirani yako, unapenda kuwa mkubwa? Mwambie tumika. Mwambie tena tumika. Sasa tunapotumika, kabla sijaenda mbali, tunapotumika kuna vigezo vya kuzingatia. Kuna vigezo vya kuzingatia. Kigezo cha kwanza, kutumika kwa hiari. Kutumika kwa hiari. Kigezo cha pili, kutumika kwa furaha. Kutumika kwa furaha. Kigezo cha tatu ni kutumika kwa kupenda. Kwa kupenda. Huu utumishi sio kama ajira kwamba naenda tu ili nipate mshahara, hata kama sitaki naenda tu. Kwa asubuhi unaamka unajiburuza, umenuna, naenda tu hata kama sitaki, lakini mwisho wa mwezi watanipa mshahara. Utumishi katika agano la Kristo unataka uhiari, furaha na moyo wa kupenda. Kwa unajikuta ni wewe unajituma, huku hakuna kiranja. Nani akae kila saa aanze kukumbusha wajibu wako? Aanze kupigia simu, amka uombe, toa fungu la 10, nenda kahubiri.
Huyu ndiye anayebarikiwa. Ifike mahali Jesus, huo utumishi uko ndani yako wenyewe ukusukume. Nani alikuwa anamkumbusha Samsoni? Nani? Lakini ndani kulikuwa na uwezo, kulikuwa na matarakisho, kulikuwa na agano la kutumika. Ukumbuke alikuwa mbali kwa Wafilisti, lakini alikuwa anafanya ajenda ya ufalme. Kwa unakuwa kama vile betri. Betri ukiicharge, yani betri ukiicharge inakuwa na nguvu hiyo, hata mziki wako unausikia wote ta. Ikianza kuisha sasa, uelewe hapa walipiga pigo gani? Hiyo ni keyboard au ni nini? Yani uelewi. Yani sauti uzipendi. Ndio mtu sasa akisikia neno hapa, kaja sio mzungu, sio kaja mtu gani, katoka huko, basi yani mtu yani una mashamshamu, natumika. Hiyo ni betri tu imechajiwa. Ikiisha hiyo unakuwa mzito, mzito. Yaani kama sio wewe tena. Mtaani huonekani, huwezi kufanya chochote. Betri imeisha. Kwa hiyo kunahitajika uhiari, ambao ndio utayari. Kunahitajika hali ya ndani ya kupenda, kutaka, hali ya udeni, We mwenyewe unajisukuma, we mwenyewe unahitaji mbingu nisaidie, unamwambia Roho niongoze, Roho nisaidie, Roho ni wewe mwenyewe bila mtu mwingine pembeni, unaenda huyo. Nani alikuwa anamkumbusha Nuhu? Nani alikuwa anamkumbusha Nuhu? Kulikuwa na mtu anamkumbusha Nuhu? Kulikuwa na mtu anamkumbusha Ibrahim kwamba Mungu amekwambia amka mapema, amka, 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 mchukue Isaka, nenda mlimani. Aliamka mwenyewe. Wanasema sijaamshwa, sijaamshwa, sijakumbushwa, sijaambiwa. Mwambie jirani yako majira yamefika. Moyo wa uhiari uumbike ndani yako, utumike kwa faida. Bwana, mtu ambaye asukumwi, wewe utamuona tu, utamuona. Kwanza kama usukumwi, una mafunuo kede kede. Mbingu ziko na wewe, unapata mafunuo, mahekima, nakwambia, una nguvu, una ujasiri. Roho mwenyewe iko pamoja na wewe. Inakuwa kama asili yako, kama umezaliwa, kama umeumbwa ili ufanye hayo. Umekuwa kama uko designed ili uyatende hayo ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Ndio hata ukienda huko, kama ndani yako kuna uhiari, kuna kupenda, utaanza kuona hata ukutana na maudhi unayamudu. Haleluya. Hata ukutana na gharama unazimudu. Hata watu kukataa unamudu, kwa sababu ni kitu ambacho ni wewe, sio cha kujilazimisha, ni wewe. Bwana asifiwe. Wewe mwangalie Yusufu alivyokuwa anatumika. Excellence za hali ya juu. Sababu kitu kilikuwa ndani yake. Nani alikuwa anamkumbusha Yusufu? Nani alikuwa anamwamsha asubuhi aombe? Nani kwenye nyumba ya Potifa? Nani? Wakati mke wa Potifa mwenyewe ndo alikuwa anamendea, angemkumbusha kuomba? Jesus. Mwambie jirani yako, uhiari ni kitu cha msingi. Mwambie ni majira ya kutumika kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kutaka. Usikubali kuwa na remote.
Muulize jirani, wewe remote yako ni nani? Nataka uishughulikie hiyo remote iondoke ili uone uhiari unaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yetu umeisha. Kwa ni majira ya kanisa ingia kwenye utumishi. Kila mmoja neema ya kutumika iko ndani yako. Kila mmoja. Mara ya mwisho nimefundisha hili somo, nikaa nimetoa maelekezo kwa habari ya kwenda kwenye huduma za mashuleni. Of course tulitembea. Kuna watendakazi niliwapa assignment wakatembea. Tulifikia karibu shule 200, lakini tulipata shule 8 tu. Lakini hizo shule 8 tunazo mpaka leo, tunazo na zimeongezeka sasa zimekuwa 10. Ila juzi hapa wale wanaosimamia mashule wakawa wanafuatilia hao walioomba waje wafundishe wana nini. Wakaenda kwenye shule fulani wakamkuta Costa. Anafundisha kitu cha ajabu, anafundisha kitu ambacho hatuna na tunakihitaji. Wakaenda shule nyingine wakamkuta Peter Gumbo, wakasema wanafanana. Wakaenda shule nyingine wakamkuta yule nani, Moze, wakamkuta Moze, wakasema hawa ni watu wa kimaajabu, wana kitu tofauti. Kwa hiyo sasa hivi wanaosimamia mashule wametoa shule 35. Na vyuo vikuu vyote wanavyovisimamia wanataka vifundishwe na Living Water vyote. Na wanataka watu wenye uhiari na utayari. Jesus. Haleluya. Angalia mlivyokuwa wapole saizi. Mmekuwa wapole. Hamtaki kazi. Nataka muwepo tu. Nataka nikwambie kuna ukubwa kujishughulisha na vitu vinyonge, kwenda kwa wale wanafunzi pale, kuwekeza madhabahu ya Roho Mtakatifu. Mungu hawezi kudharau hilo tendo, hawezi kudharau. Ila adui anaweza kudanganya hapo ulipo. Yaani mimi nikafundisha wanafunzi mimi. Ukumbuke hao wanafunzi ndio kanisa la kesho, ndio marais wa kesho, ndio mawaziri wa kesho. Lakini watakuwa wametokana na wewe. Watakuwa wametokana na wewe. Hao ndio maaposto wa kesho. Hao ndio manabii wa kesho, lakini wanazaliwa kwa agano la fundisho linalokaa ndani yako. Mungu amekuamini. Kwa hiyo ni kazi mojawapo Mungu ameleta mbele yetu. Ni kazi Mungu ametuona. Na Mungu Baba amekusudia kulikuza kanisa la Living Water, kutupa hizi nafasi. Kwa naomba leo hii wewe kama unasikia ndani mfumuko, naomba leo ujiandikishe kwamba mimi nipangwe. Ukumbuke mashuleni sio jioni, ni asubuhi. Vipindi vya mashuleni vinaanza saa 1:30 vinaisha saa 9 kasoro. Kwa hiyo katika hivyo wewe unapewa dakika 40, dakika 40 kufundisha katika wiki. Kwa anatakiwa mtu tu mwenye uhiari ajidhabihu fanya kazi ya utumishi. Lakini nikisema hivi, utumishi wa nyumbani mwake Bwana Utumishi wa ufalme wa Mungu ni mwingi. Hicho unachosema ni kisehemu tu. Kwa hawa wataenda mashuleni, lakini kuna wengine na wenyewe wanachukua majukumu yao. Hata kuwepo aliyebaki kukaa tu akawa mazomeo ya adui. Kwa sababu huu ni mwaka wa uamsho, tunataka kwenda mbele, hatutaki kumwacha mtu. Kwa hiyo tumika. Mimi nakwambia ukianza kutumika, hata kuna mapepo yatakuacha yenyewe, kuna magonjwa yatakuacha yenyewe. Nakwambia mahuzuni huzuni sijui, uchungu uchungu sijui kulialia. Unalia nini? Unalia nini? Kwa nini unalia? Fanya kazi. Ukifanya kazi muda wa kulia hautakuwepo. Unalialia kwa sababu huna kazi. Hiyo ni tabia ya kitoto. Mtu ukishajiona na majukumu unalia saa ngapi? Unalia saa ngapi? Majukumu yamejipanga. Haleluya. Muulize jirani yako, umeacha kulia mtumishi? Mwambie fanya kazi. Mimi nakwambia imefika majira sasa hivi tutaenda pale uwanjani kutoa mapepo, kanisa lote tunaenda kutoa mapepo. Alafu sisi hatuna pepo hata mmoja humu ndani. Kwa nini wewe ufanye kikao cha mapepo ndani yako? Why? Why? Kwa nini? Kwa sababu ukikaa na pepo ni wewe mwenyewe umeamua. Umeamua. Biblia inasema wala msimpe. Kwa akiwemo nimempa nafasi, nimempa. Lakini nataka nikwambie, ukiwa mtu wa kazi, hizi kazi ya Roho Mtakatifu ukaifanya, mapepo yote yanakukimbia, yote. Naanza kusema tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Yaani wewe unakuwa mtesaji wa mapepo. Tuna nini na wewe? Wewe ukitokea unasema amekuja kututesa, amekuja kututesa. Ukitokea amekuja kututesa. Sio tena mapepo yanakutesa, mara yamekukaba nyonga, mara yamekaa kwenye kiuno, mara yamekaa kwenye bandama, mara sijui amekaa kwenye nani. Wewe mtumishi. Utakuta hapa inamng'anya, ana hasira za Roho Mtakatifu. Mwambia wewe pepo toka. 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 Ndio utaelewa so. Kuna mmoja kanaambia, nilienda kwa mng'anya, ilibidi nikaoge. Mwili wote umeloa jasho, ilibidi nikaoge. Maana sitaeleweka, mtaa wote nitakaopita sitaeleweka, na nuka jasho mwili mzima. Sasa hayo maisha lazima utoke huko. Lazima, haleluya. Lazima utoke huko. Haleluya. Tumika. Ukitumika, msala wa mapepo hautakaa kwako. Hayatakutaabisha, hayatakutesa, hayatakukalia, hayatakuibia, hayatakuharibu. Wewe utakuwa mtu wa mapepo ukisaidiana na mtumishi mng'anya. Ndio. Ndio hivyo. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu. Najiona kama kizazi kilichokuja kwa wakati katika Kristo Yesu ili nitumike. Ninajihesabu kama kizazi, kizazi halali, kizazi chenye haki, kizazi kilichobarikiwa. Nimezaliwa kwa wakati ndani ya Kristo Yesu ili nitumike. Ninazo zana za kutumika, ninayo neema ya kutumika, ninavyo vyombo vya kutumika navyo, ninacho kibali cha kutumika, ninazo nguvu za kutumika. Mimi ni mbarikiwa, nimepewa kufanya kazi ya Kristo, nimepewa kumtambulisha Kristo, nimepewa kuzifanya kazi za mbingu hapa duniani. Kwa jina la Yesu, leo nachukua zamu yangu, nafasi yangu na Chochote kile kinachozuia utumishi wangu ninakikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa madhabahu ya hofu. Ewe hofu unayenizuia na kukataa, mimi ni mtumishi wa Bwana, niko kufanya kwa moyo, kwa hiari, kwa kupenda siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakataa leo kila roho ya uzito na kulaani ewe uzito na kukataa juu ya fahamu zangu kwa jina la Yesu. Ninakataa misingi mibovu inayonizuia kutumika. Ewe Roho Mtakatifu, nifungue macho, nifungue macho, nishikamane na utumishi wako hata mwisho. Nifungue macho niweze kushikamana na utumishi wako hata mwisho. Anza kupambana chochote kinachokuzuia kutumika. Pambana roho yoyote, pambana madhabahu yoyote, pambana mkakati wowote, pambana misingi yoyote, pambana tabia yoyote, pambana kila roho ya dini, pambana kila mkakati wa ulimwengu, pambana kila roho za mifumo kwa jina la Yesu. Pambana tabia za mwili, pambana tabia za mwili, misimamo ya mtu wa zamani, pambana roho ya uchanga, uchanga unaokushikilia kwa muda mrefu. Pambana na roho ya ugeni, roho ya ugeni, kujiona mgeni kwenye nyumba ya Bwana. Kataa roho ya ugeni, kataa roho ya ugeni. Hii ni nyumba ya baba yako, ni nyumba ya baba yako, ni nyumba ya baba yako. Kataa leo roho ya cheo, kataa kiburi, kataa kiburi, kataa kiburi, kataa kiburi, kujiona huwezi kushughulika na mambo manyonge. Kataa kiburi, kataa kiburi, kataa kiburi. Roho ya misimamo, roho ya misimamo migumu, roho ya misimamo migumu ikatae leo, ikatae leo. Jishurutishe, jishurutishe, jishurutishe. Weka agano, weka agano la kutumika, weka agano, weka agano, weka agano. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Weka agano, weka agano, weka agano, weka agano, weka agano, weka agano. Roho Mtakatifu, ninaiona neema, naziona thawabu za utendakazi, naona kibali cha utendakazi, naona ukuu wa utendakazi, naona magawanyo, magawanyo yasiyoneneka ya utendakazi, naona maisha marefu, naona maisha marefu, naona maisha marefu, naona afya.